Happy Women's Day kwa wanawake wote duniani. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 tunasherehekea wanawake wote. Kwa hiyo ya leo ni siku yenu. Hakikisheni mnapika pilau. Najua leo mtaspoiliwa na wababa na wakaka na watoto wenu. Ya leo ni siku nyingine tena, najua it has been a while since sijaingia YouTube, na leo niko na very very special guest anaitwa Fortune. Hi Fortune.
Hi Witness.
Mambo vipi?
Poa, za kwako?
Nzuri, you look very good. I like your skin as always. Yani inabidi utupe routine.
Thank you.
Yeah, you are shining. Unapaka nini? Yani naona una glow.
Mimi, yani tena juzi nilikuwa kwenye live yangu TikTok nikaa nasema napaka ile Wix product at least toka Wix?
Mm.
No. Taimur. Mpaka nachanganya. Toka nilivyokuja huku kwa sababu ya hali ya hewa ile consistency yani ni kitu kizito, ile lotion yao ni nzito, so I like it. I use it a lot.
Okay, hii ni brand ya Tanzania au ni brand ya?
Yeah, ni brand ya Tanzania inaitwa Taimur Products. Nimefanya nao kazi lakini pia nikiendelea kutumia products zao. Kwa Tanzania it's a bit not that good. At least ile body oil ndo very good na sabuni, lakini kwa huku everything is like perfect. I'm like, oh my God, this is perfect.
Wow. Kwa hiyo na mimi inabidi nijaribu, maana tena kama kipindi hichi kuna upepo, kwa hiyo unapauka sana, yani unakuwa very very dry.
Yeah. Yeah, yani kwenye vitu ambavyo na vipaki nikasema hii kwa sababu huko ndani sipaki sana. Nikasema hii nitajaribu kwa sababu hali ya hewa it might be good and perfect. Yani nakaribia mpaka kumaliza kwa sababu na paka.
Okay, yeah, that's very good. Jamani, nawaona tuko watu sita. Thank you for joining. Na pia Caroline nimeona alikuwa anasema I just can't wait for Fortune because namfahamu vizuri sana. So, yeah. So thank you. Fortune, nakumbuka nimeshawahi kukuhoji tulivyokutana Tanzania. Kwanza habari za Europe na welcome to Europe. Is it your first time in Europe?
Yeah, it's my first time in Europe. Yay.
Yeah. Unaionaje Europe? Karibu sana. Hewa nini, hali ya hewa?
Asante sana. Hali ya hewa. Well, it's something ambacho nilikuwa naona tu mitandaoni of course. Ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kuexperience na kuna tofauti kati ya kuona na kuexperience. Yani for me it's very cold.
Yeah.
Tena kutoka kwenye ile joto la Dar es Salaam kuingia huku, hata kama wanasema oh this nini this February sijui ni nini iko very warm.
Yeah. Yeah, it's a bit warm right now. Tena sasa hivi tumeingia spring. Angalau hata it's not that bad. But lakini bado ni baridi.
Yeah, bado ni baridi. Hata mimi mwenyewe bado yani nasikia baridi. Yani waga tu nasikia baridi muda wote nimejifunika blanketi nasikia zangu tu baridi hapa nimekaa nimejifunika blanketi na masoksi yangu na sweta yani nasikia zangu tu baridi.
Yeah.
Yeah.
Ni kazi pia kuzoea hali ya hewa.
Mhm.
Yeah, hebu Fortune tuambie safari yako ya visa journey. Tupeleke about your visa journey kwa sababu pia nimekuwa nikipata pia watu wengi ambao wamepata rejections, wengine wanakosa, wengine wanakuja kupata, na tunajua kabisa jinsi gani visa inauma.
Mm. Yeah.
Yeah, na ukisha kosa mara moja unakuwa na trauma, unakuwa tu una question, what if nikikosa tena next time hivyo.
Mm.
Yeah, kwa hiyo nataka utupitishe safari yako ili pia watu walioko Tanzania wasikate tamaa.
Okay.
Yeah.
So, safari yangu mimi inaanza mwaka 2021. Mwaka 2021, mchumba wangu ni mtu wa Austria. So tukasema tujaribu kuomba visa ya kwenda Austria.
Yeah.
Ile visa nilivyoomba, nilikuwa sina high hopes, lakini nilikuwa bado nina ile maybe, you know, blah blah blah. Yani unajua ile unajipa moyo kwamba hiki first time trying this, lakini I don't know anything, lakini I hope it just goes through.
Yeah.
So hiyo 2021 nikaombaga visa nikakosa. Ile visa nilivyokosa, yani cha kwanza mimi mwenyewe sikuwa ile traumatized, lakini ilikuwa ile I'm not like I don't think I'm ready even to go. Kwa mara ya kwanza nilikuwa I don't think I'm ready to go. I think my partner was also very supportive, akasema ah, tutatembea zetu tu humu Afrika, kuna sehemu nyingi sana za kwenda. Humu Tanzania kuna sehemu nyingi sana za kwenda.
Yeah.
Although alikuwa anataka nije kukutana na familia yake na wazazi wake na ndugu zake.
Mm.
By that time yeye alikuwa ameshakutana na familia yangu.
Okay. So that was it, at least for 2021. Hicho kipindi hicho pia tulikuwa tunaongea na consulate kwa sababu Austria hawana ubalozi Tanzania. Walikuwaga na consulate ambayo sasa hivi pia imefungwa, kwa hawana chochote kile, yani kuhusu consulate wala embassy Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Okay. That's sad.
So kipindi hicho kwa kuna consular ndio tukawa tunaongea naye kwa sababu yeye ni mtu alikuwa ni Mtanzania, sijui mke wake ni mtu wa Austria, something like that. So akawa anaongea na Greg, anatry kumpa zile tips kwamba maybe try this, maybe try this. Lakini sasa at that time mimi nilikuwa nimeshasema not now. Let's just take these tips and collect them, lakini mimi sidhani kama nitazitumia, at least not now. So akawa amemshauri vitu vingine, vitu tofauti tofauti. So now we go to 2022, mwezi wa 11 hivi, nika like a year, a whole year later, I was like, okay, now let's try it again. So tukasema tujaribu, tukaenda sasa Kenya kwa sababu Kenya ndo kuna ubalozi wa Austria, na kwa sababu tulikuwa Kenya kwa ajili ya matembezi, tukasema acha tujaribu kuombea huku.
Okay.
So this application as yani yenyewe kama yenyewe mimi tayari nilikuwa naiona kwamba haijakaa poa. Anyway, first of all kwa sababu nilikuwa kwenye gap year yangu ya chuo, kwa sababu kama kuna watu ambao wananifahamu nilikuwa nimetake some time off university, of course, kwa sababu nilikuwa nasafiri. We live once.
Au mapenzi yalikufanya ustop.
Sorry, mapenzi? No, ilikuwa ni matembezi, lakini matembezi kwa sababu ya mapenzi. So two in one.
Okay. But that's nice pia kuchukua gap year.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa tayari sasa hapo nimeshakaa, yani nimeshakaa kutoka chuo as in almost a year, na nilikuwa kama na miezi kadhaa hivi kabla ya kudecide kama nataka kurudi chuo au kama nataka kuendelea tena na matembezi. So tukasema okay, let's try. Kwa hiyo sikuwa na ile supporting document ya kwamba nitarudi Tanzania au nitarudi nchini kwetu.
Okay.
So hiyo yenyewe nilikuwa tayari nimeshaiona. Yaani kwamba I did not have that thing. Alafu kuna rafiki yangu mwingine, shout out to Eve Andy on Instagram, and sasa hivi anaishi Ujerumani. Akaga amenitumia barua fulani hivi ya kampuni kwamba yani kwamba umepata kazi, yeah. Kwamba umepata kazi, lakini sasa kabla hujaanza kazi rasmi, kwamba una muda kadhaa kabla hujaanza kazi rasmi. So hiyo. So I was like,
Okay, kwa hiyo kama alikutumia tu contract ionyeshe kama umepata kazi.
yeah.
Okay, huyo ni rafiki mzuri pia. Huyo ni partner in crime.
Yeah, na hiyo kwa sababu pia alikuwaga asha kujaribu with Austrian Embassy, kwa hiyo alikuwa anajua, kwa akaniambia ni Austrian Embassy ni yani ni wako hivyo, yani ni wakorofi, wanaweza wakunyime tu yani.
Okay.
So nikaa na hiyo barua, nikaa na bank statement yangu. Mimi benki yangu natumia Bank of Africa. So
Oh, Bank of Africa. Naona kama ni ya viongozi wa AU pale.
ndo akina sisi hapo. I'm just joking.
That's nice.
Lakini natumia Bank of Africa kwa sababu naipenda.
Yeah, it's okay.
Yani napenda ile, yani wako very efficient. Yani hata customer care yao it's very on point. Yani tofauti na CRDB, yani hizi benki ambazo zina customers wengi, ile efficiency inakuwa sio sana. Yani unaweza kuwatumia email asubuhi by saa, yani kama saa 3 saa 5 wamesha kujibu, wanakujibu.
Wow, really?
Yeah. Yani wako on point. So yeah.
Labda kwa sababu ni international, ni benki ambayo unaweza ukaipata Afrika nzima, right?
Yeah.
Oh, I think I should also move to that.
So yeah, mimi natumia Bank of Africa.
Okay.
So nikawa nimewaomba bank statement yangu na nikawa nimewaomba, nimewasisitiza kwamba naombeni mniwekee muhuri. Sasa wakaniambia kama ni digital, kwa sababu waliniambia kama unataka muhuri unatakiwa uje ofisini kuchukua, lakini kama ni via digital tunaweza kwa kutumia tu bank statement yako, yani hivyo, yani bila muhuri, kwa sababu mihuri hatuna digital mihuri.
Yeah.
So that also, kwa sababu nilikuwa na yani nilikuwa na nanili nayo pia, nikasema kama bank statement haina mihuri, I don't think kama nitapata, and because I needed it na nisingeweza kurudi tena Tanzania au hata kuomba kutuma by post office, and it was like XYZ XYZ.
Yes.
Nikasema let me just try. Haya, so nikaa na hiyo sasa, those are the things I had my bank statement ambayo haina muhuri, nikaa na hiyo barua yangu ya kwamba nimepata kazi, then nikaa na hizi barua nyingine, of course, By that time Greg alikuwa hana apartment, alikuwa ameweka vitu vyake kwenye storage kwa sababu tulikuwa tunasafiri. So kuliko kulipia apartment na hivyo kusafiri, it was like unakuwa tunalipia mwezi mwezi alafu haupo.
Yeah.
So aka hana apartment, so invitation ilikuwa inapitia through his dad. You know, who am I to them? Boyfriend and girlfriend. Yani it was a bit sketchy in a way that hata mimi mwenyewe nilikuwa nasema nikipata visa, it's by just the grace of God.
Yaani labda ni muujiza, kwa sababu pia na yeye Gregory alikuwa hana address, inapita kwa baba yake, maana wanawaza huyu ataenda kukaa wapi pia.
Yeah. Yeah. No, hata babake pia kama ameandika barua kwamba atani accommodate and all that.
Okay.
Lakini ile strong ties, as in who am I to this person ambaye ananivite kwa ajili ya mtoto wake, it was a bit sketchy sketchy.
Yeah.
Hata kwangu mimi, hata kama sifanyi kazi ubalozini, ilikuwa ni sketchy. Ilikuwa ni sketchy kwangu pia.
Yeah.
So that was in 2022 November nikaomba visa and my birthday is in November. Nakumbuka the day after my birthday nikapata email kutoka balozini kwamba you can go pick up your passport. Yani ujue ile kusoma ile message, I was like, sidhani kama nimepata hivi. Na kweli yani ile nenda kupick up ile passport nakutana na ule pamphlet ule katikati.
Ukajua hapa tayari.
Yeah, nikajua hapa tayari. Na of course sababu ilikuwa ni hamna strong reason kwamba utarudi.
Yeah.
So at that time nikasema I need some time now kwa sababu nilikuwa chuo sababu zangu mbili za kupumzika chuo, cha kwanza nilikuwa nafanya kozi ambayo nilikuwa sasa nimefika muda nimechoka, ilikuwa na stress nyingi sana. Yani ile kozi it was very stressful, it was nerve wracking. Yani ukilala ukiamka unawaza tu, ukilala yani hivyo, na watu walikuwa na disco, yani ilikuwa ni haiko granted. Alafu pia ilikuwa kozi inaitwa interior design, nilikuwa nasoma pale chuo Ardhi University pale Mlimani.
Ilikuwa ni kazi gani? Itakuwa labda Wow. Interior design siku design tu kochi, rangi.
No, mnasoma kuanzia masuala ya architecture, yani mnasoma mambo mengi sana, yani mnasoma masuala ya architecture, how to design houses, mnachora michoro ya majumba, yani ni yeah, mnatengeneza models, yani ni sio rahisi in short.
Really? Yeah. Yeah.
Yeah. So that was 2022 now. Sasa nikasema nataka sasa nikae nitathmini kama nataka kurudi chuo nataka nisome kozi gani, kwa sababu obviously nilikuwa sijui nimefanya hizo kazi. Kwanza zile field work za kukaa juani huko kuchora majuani, we siku nakumbuka niliendaga field Mbeya huko huko field, sasa ndio sijui nikakutana na madude, yani wadudu ambao nilikuwa sijawahi kuwaona. Ah, nikasema ah, haya masuala kukaa huko machimboni sijui tunawajenga kina nani. Nikasema hapana, hili sio fungu langu.
Mm.
Asante Mungu, bye. So yeah, so during that time sasa hapo 2022 to 2023 ndio nikawa sasa nataka sasa nikae sasa nitathmini kwamba najua kama nataka nirudi chuo, lakini nataka nisome kitu gani, na pia yani I just wanted yani ile kwa vile break, yani kwamba hizi visa applications and all, kwanza sasa hivi kwanza tuvipumzishe. Na nakumbuka mwaka huo 2023 ambao ilikuwa ni mwaka jana, 2023 ambao ilikuwa ni mwaka jana,
Yeah.
my Greg then aka decide kwamba maybe we should get married. So that the visa application can be simpler, blah blah blah.
Yeah.
Okay, at first it was an interesting idea. Yani nilivyosikia nikasema okay, that's interesting kwa sababu sisi pamoja tulikuwa hatuna ile kwamba tunataka tufunge ndoa, yani ile, yani sijui unaelewa. Lakini sasa
Nyie mlikuwa mnataka kwanza mdate, muenjoy dating.
yes, yani tulikuwa tunataka ni tukae zetu tu, yani hapo tupendane tu, yani tukae zetu tu, yani tupendane tu.
Yes, yani yeah, nakuelewa kwa sababu pia kwanza nyie wote ni wadogo, wewe mwenyewe pia ulikuwa bado ni mdogo. So it makes sense.
Yeah. So kama sasa ndo akawa amesema sasa nitakuja na makaratasi yangu tufunge ndoa Tanzania bla bla bla. So sasa hapo ile excitement, first time excitement, sasa ile excitement ikaanza kujifunza zangu lugha. Hiyo lugha nilikuwa najua kwamba nitajifunza tu kwa sababu mamake haongei Kiingereza, kwa hiyo familia yake hata yani haongei sana, hata dada yake sio sana.
Okay.
Shemeji yake anaongea sana kwa sababu anafanya kazi na refugees and all. So nikasema nitajifunzaga tu lugha, of course that was there. So nikaanza tu najifunza lugha. Nikaenda hapo Goethe Institute Dar es Salaam.
Hata Kenya, hata tulipokuwaga Kenya nilikuwa najifunza lugha, yani kila jioni kwa zangu naingia kwenye online classes zangu, yani hivyo. So I was like happy I was already in the system of learning the language, hiyo ilikuwa hainipi shida. Sasa tukaanza kuanza sasa hiyo process ya kufunga ndoa. Nikamwambia mimi binafsi, okay, what was always our plan ni kwamba hatutaki kufanya hiki kitu just because hiki kitu tunataka tufanye kwa sababu tuko ready, kwa sababu yani tumesha yani hivyo, yani kwamba tunajua kwamba tunapendana, lakini sio kitu ambacho ni kama cha kukimbilia just kama way through.
Nataka.
At least for us that was not our plan. So of course we got engaged, it was cute, it was romantic and all that.
Yes, I saw that. It was nice. And I celebrated you that day. I was like, okay.
Yeah, so it was cute, it was romantic and it was nice. And then we went home. So tukaenda sasa nyumbani kwa wazazi wangu and we had to tell them about the wedding. Kwa wazazi wangu, kwa sababu of course walikuwa wanaona huyu kijana ni mdogo, huyu binti ni mdogo. Masuala ya mahari, ujue sisi wengine wazazi wetu wengine wana sifa. Asije akampiga mkaka watu hapo mahali akabaki anashangaa, kwani wewe unaoa dinosaur au? So wazazi walikuwa wamesema nyie kama mnataka nyie mtafunga ndoa, sisi haya masuala ya mahari nini hatuhitaji. Nyie tu siku mkiwaga tu mmeamua kwamba tuomba wazazi leo tuwatumie hiki, itakuwa imetosha. So
Kwa hiyo wazazi wako watakuwa wako exposed, wamesoma, maana silikuwa kibomu.
yeah, babangu yeah, ni wamesoma na pia yani hivyo, yani wenyewe walikuwa like open to it, yani kwamba masuala ya mahari it's up to you guys, kama mtamwaga huko mbeleni huko.
It's okay.
So yeah,
Yeah. Haikuwa kikwazo. Which is yeah.
so haikuwa kikwazo. Kikwazo sasa tukawa ni sisi hapa wenyewe. Mimi nikamwambia Greg, najua kama nataka kuolewa, lakini sidhani kama niko tayari, yani kwa sasa.
Jamani, nani anakataa ndoa dunia hii?
Au sasa hapo kwa sababu tulikuwa tumepanga hata tukifunga ndoa tulikuwa tunajua kwamba tutaalika watu 20, yani on the dot, yani 20 on the dot, very close friends, very close, and not everybody in my family, yani kwamba kwa sababu mimi na dada mmoja na kaka watatu, au wangekuwa wameshajaza nafasi no, kwa jua tu kwamba hapo nitalika mmoja kati ya kaka zangu
But I'm so proud. Wawakilishi.
ya na dada yangu, like
Yeah, you could have been very very limited. Yani wengine tusingepata.
yani I wanted very very few people. I did not want mega if we were to get married, at least on that at that point. Sasa naambia mimi, lakini sasa I wanted to go all in. That's the thing, kwamba nataka minimal blah blah blah, lakini sasa nataka magauni mawili.
Ah ah. Kwa watu 20 hao.
It was funny anyway, it was funny.
Yeah.
Lakini sasa at the end of the day sasa ndo nikamwambia kwamba I don't think kama niko tayari kuolewa at this time, at this point, at this moment. Of course mwanaume yeyote ambaye anapewa hiyo taarifa,
It's not a good news, right?
yeah. So of course he was like, akaondoka kwa muda, akaondoka akarudi kwao, na mimi nikabaki zangu kwetu. And at that time nikajua kwamba sasa nataka niende chuo.
Yeah.
Yeah. So nikaamua zangu sasa nirudi chuo, nika apply zangu chuo kingine. So now I started afresh. So 2023 mwishoni ilianza mimi niko blank, like ile sasa naenda zangu chuo, naanza zangu mambo yangu mengine.
Na relationship ilikuwaje hapo?
No, the relationship ilikuwepo, lakini sasa yani ujue ile mimi so okay.
Yani disappointment.
Yeah, ilikuwa ni kama vile sasa imeanza sasa kwenda polepole kwa sababu mtu amekuja na makaratasi yake, yuko excited kufunga ndoa. Nimejifunza lugha, nimepata kile cheti cha A1, yani ile mimi nimefanya mtihani mmoja. Of course this is not to feel like ile sijui kubrag blah blah blah, lakini kuna watu wanafanya ule mtihani zaidi ya mara moja. Yani mtu anafanya mtihani anakosa, na ukikosa sijui 0.5, yani kwa sababu I think pass mark ni 60, hata ukipata 59.5 hawakupi cheti.
Okay, yani mlikuwa mshakuwa one step ahead. Yani you guys were, yeah.
Yeah. So that's the thing. So kwamba tulikuwa tumeshasogea and then somehow I was like, after so this is like a misconception. This is like a misconception. People, many people, kwa sababu I was growing a following on TikTok.
Sasa many people on my TikTok were like, huyu ameachwa, sijui ameachika. Of course, many people are not going to know kwamba it was my decision or it was his decision and it was none of anybody's business. So at the end of the day, I was like, hata videos nikazitoa. Of course, nikazitoa kwa sababu it was a bit of a mood, yani it was not that nice and it was not a good space for both of us, me and him, and everything that was going on.
Yeah,
Yeah.
yeah, you can understand.
Yeah. Hata kama mnavyoona sasa hivi sijavaa pete, of course, kwa sababu it was like, yeah. Yeah, that's how bad it was. Like it was bad, bad.
But I'm so proud of you. I think that's a very good decision. Unajua pia sasa hivi karne hii hakuna mtu anakataa ndoa tena, kama mwanamke, wengine wanahisi kuolewa ni bahati and stuff like that au inatokea. But it's nice that you thought about it kwamba tunataka kuoana kweli au ni kwa sababu ya paper based. Yeah, na it's good that you, unajua marriage is hard. Marriage is more about the wedding and stuff like that. The reality, yani kuishi pamoja ni tofauti na watu wanaofanya long distance. I think you did the right decision. Siku ukisema kwamba mnaoana, you are very sure that this is what I want. Yeah, so bravo jamani. That's a very good. Mpigie makofi kwa leo siku ya Women's Day. Yeah, amefanya maamuzi makubwa na ni maamuzi magumu pia.
Yeah. Yalikuwa magumu pia. Yalikuwa magumu.
Yeah.
Yeah. So, sasa kipindi hicho sasa Greg yuko huku, mimi niko kule. Sasa nimeamua kurudi zangu chuo. Of course nikienda chuo, low key, like those people ambao, wow, I've not done this in a long time. That is how I felt. Yani 2 years, almost 2 years out of university, I was like,
So you're very excited to be back.
yeah, here we go. Yani sikuwa na ile pressure ya kwamba I need to get this done, yani kama nahitaji kupata degree. Of course, okay, of course at the end of 2023 many of my friends were graduating. Watu ambao nimesoma nao, ambao walisoma course za miaka mitatu.
Yeah.
So mimi I was like happy for them. Even after my friends, some of my friends were like, are you sure? I said yes. Yani kwa sababu I'm happy for you guys, you're following your path. I'm never going to exchange whatever I had in my path for your path. I'm happy for you, but I'm glad I took my path.
Yeah.
So imagine nimetoka kwenye graduation za wenzangu, no, naenda kwenye graduation za wenzangu hiyo mwezi wa 12. Nikitoka kesho yake Jumatatu niko zangu darasani.
Mm.
Wow, of course now they've graduated, wanaenda kutafuta interns and all that. But like I was so happy for my friends and I was not even feeling the pressure. Sijui unaelewa ile kwamba, oh, I have to have had this by this time.
I feel you.
Mm-mm. At this point I was like, hata wangu kwa nasoma kozi yangu probably angekuwa umetoka.
Exactly, kabisa. Wewe ndo ulijua, yeah.
Yeah. Yeah, so I was contented with my position. Yani mpaka sasa hivi I'm like happy where I am. And kwa sababu sio mwili wangu mdogo mdogo, watu wengi wa mwaka wa kwanza ambao nasoma nao wakanasema, wewe sijui mbona nywele zako ndefu hivyo, kwa unasoma shule gani, blah blah blah. So I'm like laughing, I'm like, yo kids, relax.
I've been in the street, man.
Ambia mimi mwenzenu ni old woman. So it was like that.
Yeah.
Nikarudi zangu chuo and now sasa tulikuwa sasa, we are talking and all that. But of course, yani not that much. We're like talking and healing and just trying to get back on track, just get things done and just try to be happy.
Yeah.
And of course, it took time. I'm not going to say kwamba ilikuwa ni ile sijui nimemwambia kwamba I'm not ready, blah blah blah. No, it took time for us to really get back on track. Like it took time and we both needed time. Yani mimi kuna kipindi nilikuwa naogopa mpaka kutembea hivi, yani hivi sijui niko hivi, no. Nilikuwa natembea na kofia na ma sunglasses kwa sababu yani unatembea mtu anasema, oh jamani, nilikuwa nakuona sana kwenye TikTok lakini siku hizi mbona sikuoni?
Yes, I know. I know pia your Instagram ilikuwa kubwa.
Yeah, like
I enjoyed your content a lot. Yeah.
afu kwenye hicho kipindi hicho I lost like many followers all over, like TikTok, Instagram, and I was not even bothered. I was like, for now I'm not even like, whatever.
That's a good one.
So that is how it was. Fast forward sasa ndo tunakuja 2024 hii hapa. Nikaa ujue sasa ukishakuwa kwenye hii system ya kuombaomba visa na kuongea na watu ambao wako kwenye hizi sehemu, unaanza kuona kwamba sehemu nyingine kweli ni wachoyo na wengine they are very generous. So kwa sababu na ndugu zangu wanaishi Ujerumani, excuse me, na ndugu zangu wanaishi Ujerumani na uncles zangu wawili wanaishi Ujerumani, na nikaa nimeona Wajerumani sio wachoyo wa visa. Kuna rafiki yangu
Yeah, mara nyingi. Yeah.
aliniambia mimi kwenye barua yangu tulikuwa tunaandika kwamba I'm self employed na akawa amepata visa toka 2022 akawa anasafiri, sasa hivi ana visa ya miaka 2 ya Ujerumani. Yani ni yeah, yani Wajerumani sio wachoyo.
Wow.
I would just say that, yani kwamba sasa kaa kwenye system nimeona kwamba na ndugu yangu anaishi UK. Of course sitaki kwenda UK. Lakini nikija Ujerumani it's in the Schengen region, au nikiombea Ujerumani it's in the Schengen region. So hivyo.
Yeah.
Now sasa backstory, hawa uncles wangu hawa ni uncles wangu wa Kitanzania kwa Kiswahili, lakini kwa kawaida hawa sio ndugu zangu.
Wow, ni ule undugu wa kuungaunga.
Yeah. Yaani hawa ni baba yangu na wao walizaliwa kijiji kimoja huko somewhere huko ndani ndani, kwa wakakuwa pamoja, baadaye wakaja sasa kukutana huku utuzimani, huku wako sasa wote okay, kwa sababu familia yao ni kubwa. Mmoja sasa kati ya kaka wao anaishi Dar es Salaam, so akakutanaga na baba yangu chuo University of Dar es Salaam enzi hizo, sijui 1950 ngapi huko, sijui 1970 ngapi huko,
Walipigania uhuru, yani.
yaani ndo hawa. Kwa hiyo ni hawa watu sasa wakarudi sasa kufahamiana tena baada ya kuwa tena sasa watu wazima, kutoka hiyo utoto, toka vile vya utotoni mpaka sasa hivi sasa utu uzimani. So yeah, so sio yani, kwa kawaida sio ndugu zangu kabisa, sina hata relationship nao hata tone moja la damu, lakini ni kwamba baba yangu na wao walizaliwa kijiji kimoja, wamekuwa pamoja, then wakaja tena kukutana baadaye utu uzimani.
Yeah.
So nikamwomba mmoja wapo, okay, hawa uncles sasa ambao wako Ujerumani wako wawili, mmoja ni profesa, mwingine ni mtu wa IT. Huyu profesa akili yake na mambo mengi,
Huko huko Ujerumani huko.
yeah, yaani akili yake na mambo mengi, au wenyewe wamekaa wameishi huku muda mrefu, yani wao ni Wajerumani kwa sababu they hold German passports, hivyo their kids wamezaliwa Ujerumani, kwa hiyo yani wao ni Wajerumani.
Oh. Oh. Yeah.
Lakini sasa huyu sasa profesa yeye ni akili yake na mambo mengi, hata mimi mwenyewe naweza nikamsalimia sasa hivi, baadaye nikirudi ameshanisahau mimi ni nani.
Wow, lakini asahau masomo.
So huyu sikuhangaika naye kabisa, nilisema huyu namweka pembeni. Then nikamfuata huyu, he's like the most cool uncle. So nikamfuata nikamwambia kwamba mimi ningependa kuja kutembea Ujerumani au kutembea Europe, na marafiki zangu wako huko, excuse me. Nikamwambia na marafiki zangu wapo huko na pia ningekuja tu kuja kupaona, yani hivyo, yani as in unajua ile yani kwamba kujaribu tu yani,
Yeah.
yeah. So tukawa tumeongea back and forth, unafaa akaniuliza sasa unafanya nini huko kazini, kwa sababu na yeye anazijua hizo rules regulations, hizo sababu za kunyimwa visa. So nikawa nimemwambia niko chuo and all that, akasema okay, that's good, sawa. So huyu uncle wangu nilimwambia mwezi wa kwanza, so mwezi wa kwanza huo katikati humo almost mwishoni akaniprocessia documents, akaniprocessia obligation letter, akanitumia via DHL Express, yani ifika ndani ya siku 3. Mimi huku nimeenda sasa chuo, nimeandika barua chuo ya kuomba mkuu wa chuo kuniandikia barua ile ya kupeleka ubalozini kwamba ananiidentify mimi kama mwanafunzi na kwamba nitakuwa kipindi cha likizo na kwamba nitaenda na nitarudi, yani of course.
Yeah.
Anyway,
Yeah.
hiyo barua ilichukua muda mrefu sana. Mimi nimeandika barua yangu nimeipeleka, uncle wangu ameniprocessia hizi vitu vyote ambavyo atahitaji. Nimeenda benki, nimechukua bank statement, yani nimefanya process zangu zote, reservation ya flight, health insurance. Kitu ambacho kilikuwa kinakosa ni ile barua kutoka chuo.
Sisi Watanzania tunajivutaga.
Yani alafu sasa hapo nikiangalia, unajua ile duration ya kwamba sijui 2 weeks prior ilikuwa inakaribia, yani ilikuwa iko yani inakaribia sana.
Yeah.
So kipindi hicho sana naongea na Greg, akaniambia sasa kama hiyo barua hamna, tunaweza tukatumia nini? Yani kwa mfano yani akaniuliza hamna document yote kutoka chuoni. Nikamwambia sidhani kama na document yote kutoka chuoni.
Kama document pekee ambayo ninayo kutoka chuoni ni ile letter ya admission kwamba umekubaliwa kuingia chuo.
Okay, mission letter, okay.
Yeah, lakini sasa ile admission letter ni iko ina mambo mengi. Yaani imeandika umekubaliwa kuingia chuoni, ada yako ni, yaani ina mambo mengi, yaani ile front page tu ina mambo mengi nini. Ti, ti, ti.
Yeah. Ulete hiki na hiki.
Yeah, so yani nikaa sasa nimeiangalia admission letter, nikawa nimemtumia, nikamwambia hivyo hii barua unaionaje? Yaani kile kipande cha kusema kwamba umekubaliwa kuingia chuoni ni kama paragraph moja.
Alafu vingine ni vya kuja navyo.
Na sasa huko chini ndio sasa vimefuata sijui ada yako ni sijui health insurance, hiyo nini hiyo bima sijui nini nini. Nikaangalia mimi ile barua kwa kweli ilikuwa hairidhishi. Anyway, so Greg akaniambia okay, basi tuwape time frame. Unaweza anyway, so nikaenda kufuatilia. Huwezi kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa chuo direct. Kwa hiyo nikaenda hivi kwa secretary wa dean of students. Sasa dean of students ananiambia mfuate secretary wake. Nikasema mwisho wa siku ataona mimi mkorofi, ujue. Nikachukua zangu ile barua yangu ya admission.
Kapeleka.
Yeah, nikaichukua hiyo hiyo kwa sababu nikasema sasa nifanyeje yani kwa mfano. So nikachukua ile barua yangu ya admission na hivi sasa documents zangu nyingine. Oh my God, Witness ameenda wapi?
Yes, kuna mtu amenipigia simu nakasirika. Kwa nini watu wasio wananiuliza?
Ah, okay.
Yaani hata sijui nifanye.
Fortune unamfanana sana Lupita Nyong'o actress. Asante Tanzania Digital.
Yes, ya hata mimi nimeona kweli alivyosema kuna Cheri China amesema wao live ya leo ni interesting na akasema tu nafanana na yule mke wa Moses Bliss.
Moses Bliss ndo nani?
Lakini ni gospel artist hivi Nigeria ameoa sasa hivi na ndoa yake imetrend trend huko Instagram. Lakini of course naona kama amefanana na Lupita kuliko yule. Lakini wazidi waweze kuwa maarufu Lupita nani Lupita rapa.
Anyway, kwa niendelee.
Yes, unaweza ukaendelea.
Wengine walisahau kureply, ungeenda kuwakumbusha masekretari na mambo mengi. Yeah, peace, nilienda. Yaani nilienda mara nyingi sana mpaka mi mwenyewe nikajishtukia nikasema pengine mimi ndo najizibia yani hiyo risk kwanza niwaache. Alafu tulikuwa tunajiandaa na mitihani ya UE, kwa of course najua kwamba walikuwa busy.
Yeah.
Lakini ile ilikuwa ni barua tu, yani piece of paper.
No, Tanzania kuna viprotocol, yani Tanzania kuna vitu afu kuna hii hierarchy, yani kwamba huyu mkuu wa chuo huwezi kuonana na mwanafunzi. Mbona huku tunaonana nao? Yani huku you can just book an appointment na kwenda kumuona mkuu wa shule au bosi. Lakini Tanzania ukishakuwa bosi, yani wewe ni untouchable. Kuna watu hawezi kukuona mpaka upite hizi ngazi, which is also bad sometimes.
Yeah.
But yeah.
Anyway, so hapo sasa nikachukua admission letter yangu na hizi documents zangu. Sasa hizi documents safarini nilikuwa niko yani nilikuwa na uhakika nazo kasoro hiyo barua hiyo ya admission letter. Yani as in mimi kama mtu anayefanya kazi embassy, kwa nini unaleta admission letter kama kweli wewe ni mwanafunzi? Hilo ndo swali.
Yeah, that's also true. That's also inaweza ikawa argument kwa mtu ambaye ana visa.
Yeah. So mimi ndo ambavyo nilikuwa nazijudge zile document zangu, yani mara kwa mara nilikuwa nazipitia, yani nazijudge. Ile tu ndo ilikuwa na matatizo, yani why? Why? You know? Anyway,
Yo, sorry, kuna mtu ananiambia fanya jambo tukuone. Bado hamnioni?
hatukuoni.
Really?
Eh,
Mm. Hapa je?
hatukuoni.
Oh, that's sad. Labda nikate sasa nirudi tena and sijui nifanyeje ili mnione.
Unaweza kukata we host.
No, ngoja nione kama hapa nifanyeje. Mimi yeah, sasa kama mnione inabidi labda nikate afu tena nirudi tena.
Ukikata semesha kwamba na huku inakuwa ina end kwangu pia.
Yes, I mean nita end tena. Yeah. Christian Chronicle alikuwa anasema wewe dada kwema. Yeah, nimefurahi pia nimerudi na I missed you too. Yeah, jamani ngoja niende afu nirudi. Tulikuwa 37.
Haya,
Please come back soon.
hapo.
Yeah.